Kushika mtu mwenye anajaribu kuandika memes za Kasongo yeye. Na juzi tumeona hapa akashika mtu mwenye alisema tu Ruto RIP. Lakini huyu Kasongo ameshindwa kushika. Na mimi nataka kumwambia hivi Ruto, wewe itabidi ukubali tu hiyo jina, na jina umeshawekewa na ni jina yako. Sasa hakuna jina lingine yenye utafikiria tutakuwekea. Heri Zakayo, ulikuwa unawekwa Zakayo juu ya tax collector, lakini hii wamekuweka kulingana na kichwa na kisogo. Kwa sababu unasikia mtu ana huyu jamaa amejitokelezea akaandika akaweka hiyo kitu akaweka hiyo memes. Sasa mbona hii ndio unasikia uchungu? Wewe sasa hii ndio unasikia uchungu kwa yale majina unaitwa. Lakini vile vitu vile watu wanalia huku nje, wananchi wanalia huku nje, njaa, sijui vitu zimepanda, sijui mafuta imepanda, kila kitu imepanda, uchumi iko juu, hiyo usikii uchungu Wakenya wakilia. Lakini wewe mwenyewe ukiitwa, ukiwekelewa jina ya Kasongo, unataka kutafuta huyo mtu mshike. Mbona hao watu wenye wanalia saa hii vitu zimepanda, hata mtu ajui Christmas atakula nini. Na wewe akili yako inakupiga tu utafute ule mtu mwenye amekuita jina Kasongo. Huyo mtu pia yeye vile wewe pia una feel vibaya, ndio sasa hivi Wakenya pia wana feel vibaya. Hii jina imesaidia watu wengi, ndio wajue tabia zako. Pia wewe sasa jua tabia zako. Kama unasikia uchungu juu umeitwa jina fulani, mpaka unatafuta mtu unataka kumshika, na yule mtu mwenye analia saa hii vitu zimepanda. Ukiangalia saa hii mafuta imepanda, kila kitu imepanda juu. Wewe usiki hapo, watu wanasikia, wale watu hawasikii uchungu. Lakini wewe kuitwa tu jina Kasongo, unatafuta ule mtu mwenye amekuita jina Kasongo mshike. Lakini ule mtu mwenye anaumia salia huku nje, watu wanalia mashida mingi, na wewe ukipata, ukichukua pesa unaenda kurusha kwa makanisa. Ukipata pesa unafanyia vitu zako. Ukipata pesa unapeleka bibi yako outing. Ukienda msichana wako ndio huyu anaenda outing. Sasa nyinyi mnaenda kusherehekea nje. Wakenya wenye wanalia walikupigia kura, wewe hutaki kuwaona na unasikia uchungu sasa ukiitwa Kasongo. Hiyo itabidi uzoee. Itabidi uzoee hiyo jina. Itabidi uzoee. Na sasa hata hiyo jina, afadhali hiyo jina, kuna ingine inakuja kutokelezea. Kuna ingine inakuja kutokelezea. Hakuna haja tuendelee kusema ati wewe ni hata wewe unataka usifiwe ni mzuri na hakuna kitu umefanyia Wakenya. Wewe kazi yenye umefanyia Wakenya ni kupandisha vitu. Kazi yenye umefanya Kenya ni kupandisha kila kitu, mpaka mafuta, mpaka nini. Hizi umeleta kitu inaitwa SHA. Yenye hata Mkenya mwenyewe hajui ina function aje. Wewe mahali unaenda unadanganya danganya watu. Mahali unaenda unadanganya danganya watu. Kama juzi hii kitu narudianga nikisema Taita Taveta unadanganya wale watu. Unawaambia ati mawe ni mingi. Ati inafaa itengeneze chuma. Tangu lini mawe ikatengeneza chuma? So ukiitwa jina Kasongo unataka kutumia njia zote utafute huyu mtu. Bwana, hiyo ni kompyuta. Mimi naweza kuambia ukweli, hiyo ni kompyuta. Na mwenye ana operate kompyuta hata unaweza fikiria aka hapa Kenya na hayuko hapa Kenya. Unaweza fikiria aka hapa Kenya hayuko Kenya. Juu ni huyo mtu ana, tuseme huyu mtu ana control hiyo kitu akiwa wapi, akiwa nchi nyingine. Hata unaweza pata simu Kenya wa hapa. Alafu nao unalia kila siku asubuhi ukiamuka, baada ya kufanyia Wakenya kazi, wewe unaamuka unaangalia chaneli za watu, ujue umeitwa Kasongo na nani. Kama umeshinda ule mwenye amekuita hiyo jina, umeshindwa kumtafuta. We unataka unaletea unauliza nini tena jina maana ya Kasongo? Vile wewe unaitwa unasikia uchungu, ndio pia Mkenya hapa chini anasikia uchungu. So wewe ukisifikiria ati wewe ndio unasikia uchungu sana ukiitwa Kasongo, alafu nao watu wengine wenye wako hapa chini hawasikii uchungu vile maisha inawaumiza. Mtu amekaa kwa street, hana kazi, hana chakula, amekaa tu pale, na wewe bado unaendelea kutafuta mane mtu mwenye amekuita Kasongo, na huyo jamaa hutakuja kumshika. Wacha ufikiri ni si kama hao watu wenye umeshikashikanga kila mara ukipeleka pale DCI. Si DCI wanafanyanga uchunguzi. This round wameshindwa. So wanafanyanga uchunguzi, iwe umeshindwa kufanya uchunguzi kujua nani amekuita hiyo jina Kasongo. Tabia zako ndio zimefanya. Tabia zako zenyewe ndio zimefanya uitwe hiyo jina. Kama ungekuwa umefanya mazuri saa hii hiyo jina ingekuwa Ungekuwa na jina poa tena, yani ungesafishwa. Wakenya wangekuwa wanaongea kila siku. Lakini leo hii wewe unakuja unapiga nduru, ukiamuka asubuhi unaingia TikTok kuangalia nani amekuita Kasongo. Ukitoka hapo unaingia YouTube, unaangalia kwa machannel za watu, unataka kujua Kasongo ni nani. Na wewe ndio mwenyewe unajua vizuri tabia zako ndio zinafanya. Juu kitu ya kwanza akili iko imepotea. Sasa umekaa kama mwenda wazimu. Sasa hujielewi. Sasa baada ya kufanyia Wakenya kazi na kuanza kukamilisha zile vitu zenye umefanya juu umebakisha miaka ngapi? Miaka 2, wewe bado unaangalia maneno ya Kasongo. Unaangalia vitu zenye hata hazikuhusu. Na unaangalia vitu zenye mtu hazikuhusu hata kidogo. Juzi wewe umeenda na maneno ya kunini? Ya kuita watu nini mapepo. Sijui ako na nini. Umeenda na hiyo majina. Unaita vile unaita Wakenya wako na mapepo na wewe ukiitwa Kasongo nini mbaya na hiyo? Wewe unaita Wakenya wako na mapepo, wanapinga vitu zenye unafanya. Na wewe ukiitwa Kasongo unakasirika jina Kasongo. Unaanza kutafuta mtu mwenye alikuita Kasongo umshike. Hivyo ndio Kenya itakuwa inakimbia. Hivyo ndio uongozi inaongozwa. Hata ule mtu mwenye ako, mtu mwenye mimi nataka kuuliza hivi tu Ruto vizuri. Wewe kama hata ukiamuka ufikiriange vile Wakenya wanalia kwa mitandao. Yaani hata usikiange vile Wakenya wanalia kwa mitandao. Hiyo ndio kitu hutaki kujua. Wewe hutaki kujua hiyo. Wewe unataka tu ukutane na Ruto na Uhuru huko mkipanga maneno zenu, lakini ukutaka kujua Wakenya wanalia juu ya nini. Shida za Wakenya hutaki kusikia. Vilio za Wakenya hutaki kusikia. Wewe unataka kusikia tu mbona umeitwa Kasongo. Ndio jina sahihi unatembea nayo ukiuliza nani amekuita Kasongo. Hata sasa ukishika mtu yoyote atakwambia ni nani alikuweka hizo nini memes za Kasongo. Lazima itabidi uzoee na uzoee mapema. Vile ulizoea Zakayo, pia zoea hii. Vile ulizoea jina Zakayo, pia zoea hii. Hakuna haja ya kuanza kulialia tu mapema saa hii unalialia ati nimeitwa Kasongo, ati nataka kutafuta mwenye ameniita Kasongo, nataka nimshike. My friend, hii ni kompyuta. Hii ni kompyuta inatengeneza hizi vitu. So ukiona umetengenezwa hivyo, wewe zoea hiyo kitu. Zoea mapema na ujue pia wewe usikie uchungu. Sikia uchungu. Na ninajuanga wewe ni ule unasikia uchungu leo na kesho umepona. Wewe ni mtu unasikianga uchungu leo ni kesho umepona. Wewe si ati ule mtu unasikia uchungu the whole day ama mwaka iishe ukisikia uchungu. Wewe unasikia uchungu leo na kesho umepona. Unaenda unafanya maneno mengine tofauti. Halafu unakuja unaanza kutumia watu, kutumia ma DCI kutafuta watu wenye wanakuita Kasongo. My friend, Ruto fanyia watu kazi, wacha kutafutana na watu vitu za ujinga ujinga. Ndio kwa sababu nasema pia akili huna. Sasa wewe nikuulize, wewe unadili na sasa huyo mtu mwenye unatafuta ni wazimu na wewe si wazimu. Sasa nyinyi mnatafutana wazimu wawili. Sasa kati yako na huyo nani wazimu? Vitu za utoto ndio unatafuta. Yaani kutoka hata wewe ukiwa shule, Ruto, acha nikuulize. Ukiwa shule hujaichora mtu shetani na ukaita mwenzako shetani ama ukamchora kama ng'ombe. Sasa leo hii wewe tabia zako ndio zimefanya unaitwa hivyo, unakuja unalialia. Lakini uzuri mimi nafurahia na wewe unakuanga roho ngumu. Hiyo jina utaizoea tu siku mbili. Utaizoea tu siku mbili na unarudi normal. Tena utakuja kwa nini? Utasema nimeitwa Kasongo na mimi si Kasongo peke yangu. Utaanza kuwekelea wengine pia waitwe Kasongo. Vile ulisema Zakayo. Watu wakaangalia wakaona sasa huyu jamaa kaona basi. Jina Zakayo naona ikutoshi. Wakaamua wakakuwekea Kasongo. Sasa jina Kasongo yeye imekuja imekufanya saa hii ulali. Kasongo ulali. Juu saa hii ukilala, ukipinduka tu hivi, uone simu, messages ni nini zinaanza kuingia, notification. Umejua tu ni Kasongo imeitwa. Usiku unakosa usingizi. Unapiga kwa headquarter ya DCI, watafute huyo mtu. Kama sisi wenyewe hatumjui. Hatujui huyo mtu. Sisi tunatumia tu juu iliekwa. Na we bado unatafutana na mtu mwenye pia sisi hatujui. Pia sisi wa Kenya tumejua, Tulipata hiyo, tuliona hiyo kitu. Ndio tukaona kumbe hiyo kitu inaingiana na tabia zako. Ikabidi sasa sisi pia tuanze kuita hiyo jina. Juu huwezi ukaita kitu yenye haujasikia mahali imeitwa. Na huyu mtu pia akakaa chini akafikiria, nikiweka hii kitu sita trend, pia anakulia hapo. Si ati ni bure, pia anakulia hapo. Vile wewe pia unakulia Wakenya, ndio pia yeye anakulia pale. Sasa wewe wacha kulala, ati ukiamuka unafikiria maneno ya Kasongo. Lala una kitu yenye naweza kusaidia ni hii. Wewe kamilisha miradi zenye ulisema. Utaitwa hiyo majina, watatoa hiyo majina. Kwanza hata utaitwa ndugu ya Yesu sasa rini. Hiyo utaanza kuitwa hivyo. Lakini kama bado unatumia kitu inaitwa uongo, unatumia kitu inaitwa propaganda, hiyo my friend, wewe itabidi tu uendelee kuitwa Kasongo. Ndio kwa sababu hiyo kitu imewekwa watu wangapi? Watu watatu. Wewe ndio mkubwa, amekuja wamewapanga. Alafu unalialia hapa kila siku. Ukilia saa hii, kesho umeanza kucheka, umeenda mahali kudanganya. Sasa itakuwa ni haja gani ukuu unalialia saa hii na tena kesho unaenda unadanganya watu wengine, unadanganya watu wengine. Mimi narudia nikikuambia, zoea vile Wakenya wameshakuzoea. Zoea vile Wakenya wameshakuzoea vile unadanganya danganya watu. Hivyo ndio naweza kuambia. Vile unadanganya watu, ndio pia wewe zoea tu na hiyo jina Kasongo mpaka umalize nayo miaka zako, utoke uende nyumbani. Ukienda utaitwa sasa Kasongo, utaitwa sasa former president. Sasa jina Kasongo itatoka. Kama wataita former Kasongo itakuwa ni sawa. Na kama wataita former president William Ruto itakuwa ni sawa. But kama utafanyia Wakenya vile wanataka, kama utafanyia Wakenya vile wanataka, bado utaendelea tu kuitwa hiyo jina Kasongo.